Wanatoka kwa TVET, vijana wengi wanatoka university, vijana wengi wanatoka kwa mashule yetu, lakini tusipokuwa na mpango maalum, hawa vijana watahangaika, hawa vijana watatumika vibaya, na hawa vijana watakosa maisha yao. Na ndio sababu hiyo mimi nataka nimuite dada yangu Alice Wahome akuje hapa. Yeye ndio waziri wetu wa mambo ya Lands and Public Works, Housing and Public Works. Atueleze kwa kifupi mahali tulipo sasa katika hiyo mpango.
Wapi makofi ya Waziri Alice? Asante sana, Your Excellency. Let me pick from where you left. Na nikuambie pongezi kwa sababu ya ile support umetupatia kama wizara. Ndio tufike hapa, Your Excellency, ni kwa sababu Wakenya wameturuhusu kuchukua pesa ambaye tunaita housing levy. Hii ni pesa ya Wakenya. So far, Your Excellency, we have close to 500 project sites. Before we put in the hostels and prisons, institutional housing. Kwa kila project site, Your Excellency, the minimum, this is a housing, we have between 500 and 1,000 youth, both gender, working in our sites. Tuna vijana zaidi ya 500 mpaka 1,000. Kuna wakati tunachukua up to 2,000, wakati kazi iko nyingi, Your Excellency, na tunalipa sawasawa. Hakuna site tumeingia tukawa na malalamiko ya vijana ambayo wanatufanyia kazi. Niseme ya kwamba, Your Excellency, recognition of for learning through the State Department for Public Works and Housing and Urban Development. We are also partnering with the Ministry of Education to ensure wale walikuwa na ujuzi lakini hawakuwa na cheti, hawakuwa na certificate, tumewa include so that we train them also now testing and examining on the job in our sites. And therefore, by the time they do 1 year, they already have their certificates. Your Excellency, something that people have not understood, in the markets, we are targeting 1,000 women, men, and youth in every market project. We are now approaching 400 markets built, both ESP and modern markets. Kila pahali, kila county iko na share yake. Within these three counties, Your Excellency, tumetenga 60 billion between Taveta, Taita Taveta County, Mombasa, and Kwale, 60 billion for the ongoing work. For example, Your Excellency, the Kenya National Polytechnic is a beneficiary of 1,760 hostels because of our youth. Equally, the KMTC, Your Excellency, is also a beneficiary from this program of 1,760 hostels to house our youth. Your Excellency, the construction is going on. We are now approaching our desired number, Your Excellency, is 1 million housing units, but we are now approaching, when we put all our work together, 700 housing units, Your Excellency. 700,000 housing units. Wakenya mnanisikia? Unajua hizi nyumba we are designing, building, constructing and transferring. Have you followed? Tuna design na madesigner wengine mko hapa. We build, that is construction, and then we transfer to Kenyans. These houses belong to Kenyans. Wewe ukiwa youth, hapa umefika kwa sababu ya kujituma, your effort. Na youth, nafikiri ni vizuri sasa tukubali, youth ni kujituma, effort and good work.
You know, Your Excellency, this program, your government, our government has partnered with the World Bank. Congratulations, because this is personal, this is inclusive, and this goes to the core of job creation through entrepreneur supporting our youth to do their business. Lakini wamepitia nyota *254#. Nataka niwasihi. Just listen to me. Kilifi mnasikia? Wa Kilifi mko? No, si Kilifi, Kwale, Mombasa, Taita Taveta. Sikilizeni vijana. In the affordable housing, hii nyumba ni zenu. You now have received, you will receive 25,000. Indeed, it is 50,000 because mpango ni 50,000 Kenya shillings. In your business plan, kwa ile mpango yako ya biashara vile utaenda kuipanga, nataka nikuulize, upangie pale kwa matokeo, the results, the income, the profit, upangie as you invest, you invest in affordable house. We do not have to stay in houses without water, without electricity. Na mnajua we have applications beyond the houses we have. Na ndipo nashindwa, Your Excellency, I want to confirm to Kenyans standing on your platform that once we transfer the house, the affordable house to you, tukimaliza kazi yetu kisheria kwa makaratasi yote, nyumba ikuje kwako na uanze kulipa. Nyumba ni yako, you acquire property rights, and it is not possible kisheria, kikatiba, hata ukitumia ujinga gani, haitawezekana for any person, any government to interfere with your property rights. Nyumba inakuwa ni yako, na ndipo nashindwa yule rafiki ndugu yetu wa hapo tulikuwa tunafanya kazi na yeye hapa kwa serikali, anaongea mambo ambaye sio ya kisheria, kusema that you can remove this house, you can take away nyumba kutoka kwa yule tumepatiana, tumepea. We are not giving you. You are actually an owner by right, and therefore it is not possible for anybody to interfere with the property rights. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe tafuta kitu ingine ya kufanya siasa nayo, kwa sababu hii itakupeleka vibaya, kwa sababu what you are speaking does not end up in law under the constitution. Hata jungle law cannot give you access. When the house is mine, it is not possible. Wa Kenya, unajua they are trying to sell fear, Your Excellency, because this program has been very successful. Asante sana.
Thank you very much, Alice. Umesikia pale kwa housing tuko na nafasi ya vijana kufanya kazi. Hapa kwa Nyota mko na nafasi ya kufanya biashara. Pale kwa maneno ya digital jobs, leo nikizungumza na nyinyi hapa, tuko na ICT hubs, tuko na Jitume centers, tuko na business process outsourcing entities. Yote kwa sasa inaajiri vijana 300,000, na kabla ya mwisho wa mwaka huu, mapema mwaka ujao, tunataka hawa vijana wanaofanya kazi digital jobs wafike vijana milioni 1. Ndio tuhakikishe ya kwamba katika harakati ya kuwajumuisha vijana katika mambo ya maendeleo na kuwaunganisha vijana katika mambo ya kuhakikisha kwamba wako na ajira, wako na mapato, we are multidimensional. Our strategy.